Mimi nilivyotoka hapa siku ile sikuweza kupata usingizi kabisa na sikubweteka. Kama ulivyoniambia tufanye uchunguzi, niendelee na uchunguzi wangu. Kumbe baba, Zaituni
Kunihadisia ninachokijua, hayo ni matumizi mabaya ya hadithi. Hivi kijana, nataka nikuulize, ukiachana na ushenga huu ulionituma, unazijua kazi zangu nyingine?
Ya wewe ni mtabibu mzuri sana hapa kijijini na unasaidia watu kuwatibu matatizo yao kupitia dawa za asili.
Sadakta, umesema vizuri sana. Sasa mimi najua matatizo yote ya mpenzi wako Zaituni na nimeshapata njia ya tiba zake.
Sasa ni njia ipi ambayo tunaweza ikasaidia kumtibu Zaituni? Unaweza kuniambia?
Tatizo la Zaituni, alikula tunda, na wote hao waliokula lile tunda wote wamepata matatizo mbalimbali, na tunda hilo lilikuwa hili moja. Hivi sasa hilo tunda halipo, limeliwa.
Kwa hiyo baba, unataka kuniambia Zaituni hawezi tena kupona?
Hebu kwanza nielewe vizuri, nisikilize mimi ninavyoongea. Dawa pekee ya Zaituni kupona, lazima atafutwe aliyokula hilo tunda. Hiyo ndo dawa pekee.
Sasa nampataje? Unaweza ukanipa mwongozo namna ya kumpata huyo mtu?
Hapo sasa mimi ndo nachanganyikiwa, nashindwa kujua, maana nimefanya kila njia, ila kwa mwongozo niliopata, kuna kijana mmoja hivi anaishi kijiji cha tano kuelekea mashariki. Huyo kijana ni mrefu mweusi na jina lake linaanzia M.
Oh baba, hivi kweli unadhani naweza nikampata huyo mtu?
Unajua kijana, kujaribu kufanya ni bora zaidi kuliko kuto kufanya alafu ukajutia kwa nini ukufanya.
Wewe hivyo mwanaume unajielewa kweli? Unaniachia 500 inasaidia nini? 500. Unajielewa kweli? Pumbafu wewe.
Nisikilizeni kwa mke wangu, mimi nimekuachia bajeti hii, unanunua miogo mitatu inabakia 200, unanunua juisi ya 200. Mimi naenda kutafuta mtonyo wa hela ili mradi niweze kukuletea ukalangize jikoni huko. Vumilia bwana.
Du! Eh bwana, si umeona? Ndio maana nakwambia kila siku bora ukosee kila kitu lakini usikosee kuoa. Azama akudunda nje mchana kweupe, watu wote wanakuangalia hiyo, oh, na kitu kizuri. Ah, nani mwanaume kati yenu? Mwenyewe.
Nisikilize nikwambie wewe, unakuwa kama una akili. Sisi ndo maaba yetu haya, tushazoeshana. Unakuja kuingilia familia za watu, unakuwa kama jinga jinga bwana.
Tume kwa haya ndo mapenzi, ndo mahaba.
Haya ni mahaba wenyewe, tunapendana, si umeona?
Bwana kweli usimlaumu Kobe kutembea na mzigo. Tambua yeye ndo nyumba yake. Leo ndo umegundua. Twende nikakupeleke benki ukapate mahela.
Una benki jinga wewe.
Twende nikakupe hela wewe, mimi nina benki. Wewe uko mtu.
Ah, Mwalimu Alex.
Naam, ndugu yangu.
Karibu sana bwana.
Shukrani sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Ndio.
Hapa ndio nyumbani, ndio ninapoishi hapa.
Naona mazingira bado ni yale yale.
Yale yale ndugu yangu. Ah, si unajua tena. Wenyewe wanasema unachokipanda ndio unachokivuna. Hiki ndio ninachokipanda mimi ndugu yangu. Karibu sana bwana.
Hapana, Mungu ni mwema.
Ndio, karibu sana ndugu yangu bwana. Ngoja. Naam.
Ndio.
Ah, ndugu yangu umenifurahisha ujio wako huu. Nakumbuka mbali kweli.
Miaka mingi sana.
Ni kweli. Sasa
Miaka mingi sana, ndio.
wewe umeshafika.
Kabisa.
Wewe jisikia uko nyumbani.
Ngoja mimi nikuache mara moja nifanye mazingira kidogo pate riziki.
Sawa, sio mbaya.
Karibu bwana ndugu yangu. Alex. Miaka mingi ndugu yangu.
Alex ndugu yangu, karibu sana nyumbani. Nimefurahi sana kuonana na wewe kwa mara nyingine tena. Tumepotezana muda mrefu sana tangia tuko wadogo, tukiwa tuko shuleni. Ni kweli milima haikutani, wanadamu wanakutana. Alex, labda nikwambie kitu kimoja. Binafsi kwenye moyo wangu siamini kabisa na hilo jambo ambalo unaniambia. Nakubaliana na wewe kwa sababu wewe una akili timamu na pia ni msomi. Alex, kwa sasa nina muda mchache sana kuwepo hapa nyumbani, takriban siku 3. Mimi niko tayari kukusaidia, lakini kwa sasa ni vyema tungeanza sasa ili tuweze kuzitumia hizo siku 3 vizuri ili swala lako liweze kukamilika.
Mimi ndugu yangu, kwanza nikushukuru sana sana, na niseme Mwenyezi Mungu mkubwa, kwa sababu pia tumekutana, ilikuwa ni dharura sana. Naamini kabisa ndugu yangu utanisaidia jambo langu na litaenda sawa. Kwa nakuomba sana sana unisaidie ili jambo langu likamilike.
Haina shida, ila mimi ningeomba sasa tuelekee kumtafuta huyo mtu. Ndugu yangu, tushatembea sana lakini tumeshindwa kufanikiwa. Kesho nayo usiku ningeomba tuende tukapumzike, alafu kesho tujue tunaamka vipi.
Sawa, madamu umeongea wewe na ndo mwenyeji wangu, mimi nimekuelewa. Twende tukapumzike ili kesho tujue tunafanyaje.
Ni kweli, na haina haja ya kukata tamaa. Mimi nakuahidi nitakusaidia na tutafanikiwa.
Mtume Arabi.
Nilikwambia Kundambanda, usiponilipa pesa yangu litakukuta jambo.
Vumilia mwanangu, atarudi tu, kwani kwenye uvumilivu kuna akiba kubwa sana ya furaha baadaye. Mama,
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Basi acha mimi niende.
nenda kwa amani, nenda kwa amani Zaituni, eh? Vumilia, atarudi tu. Hebu rudi hapa, rudi hapa. Unaenda wapi? Nakuuliza, huku unaenda wapi? Sitaki kukuona hapa, sitaki uingie nyumbani kwangu. Wewe unakwenda kuvunja ndoa ya mtu kwa sababu ya pesa. Pesa nini bwana? Pesa matumizi leo nazo, kesho unavunja utu kwa sababu ya pesa. Wewe kweli? Nenda kaombe msamaha.
Lakini baba, labda tu mimi nikufahamishe, yule nishamuomba radhi na yote ameshaisha.
Mimi nitaamini vipi? Mimi nitaamini vipi? Nenda kamlete hapa, umwombe msamaha na mimi nipo nihakikishe. Kinyume cha hapo hapa sitaki kuona. Sikiliza nikwambie, ni bora uhukumiwe na hakimu kuliko kuhukumiwa na wazazi wako. Hakuna mtu wote wa kukusaidia na wa kukugombelezea, na itakuwa laana. Nenda kaombe radhi, nenda bwana, toka, nenda. We mjinga sana wewe, ha! Unavunja ndoa wakati mimi najenga ndoa za watu hapa na umaarufu wangu, naishi naaminika. Wewe unataka unitoe uaminifu mimi? Wewe nenda, nisikuone hapa mpaka unaomba msamaha, unakuja naye hapa. Pumbavu sana wewe, njongwa njongwa njongwa, unavunja ndoa za watu tu.
Kiukweli hali mimi inaniumiza sana, na sijui mimi ili tatizo langu litaisha lini, na nakuwa saa ikishafika tu saa 6 za usiku, lakini baada ya muda mfupi tu hali yangu inajirudia tena, baada tu ya kumaliza haja. Sawa, hata mimi pia najitahidi kuizoea hii hali, lakini inashindikana. Ni kwa sababu hata mimi pia nina hisia kama binadamu wengine.
Pole, usijali, utakuwa sawa tu. Hata Alex ameenda kukupambania wewe. Ipo siku utashinda. Usiwe mnyonge kiasi hicho. Halo?
Viola.
Nakupigia simu muda wote upokee. Mtoto wa watu yuko hapa, afu saizi ishakuwa usiku, anataka aondoke.
Oh, sorry, yawezekana naye huku niliko mtandao unasumbua. Hebu mpe simu.
Aya, huyu hapa, ongea naye.
Alo Alex.
Naambia mpenzi wangu Zaituni.
Alex,
Mpenzi wangu.
vipi, uko poa?
Mimi niko poa, Mungu ni mwema. Sijui wewe.
Umefanikiwa Alex?
Hapana, sijafanikiwa mpenzi wangu, ila naendelea kupambana kwa ajili yako. Yote ni kwa sababu nakupenda.
Alafu hata yule alikuwa anajaribu kunisaidia kumpata huyo mtu, naye akapata dharura, akasema kuna sehemu anaenda kwa ajili ya kilimo.
Kwa hiyo nitajitahidi kuendelea kupambana. Kesho asubuhi nimtafute, ikishindikana basi jioni nitarejea nyumbani.
Lakini nikwambie kitu Zaituni, nakupenda sana mpenzi wangu, na kwa kuwa nimeamua kulifanya hili jambo sintokata tamaa.
Naendelea kumtafuta huyo mtu. Ikishindikana, nadhani mpaka kesho jioni naweza nikarudi tukaonana mpenzi wangu.
Hello. Hello?
Hello.
Zaituni, nakupenda sana. Ndio maana nataka nifanye haraka iwezekanavyo, nifate taratibu uwe mke wangu.
Zaituni, hello. Hello?
Zaituni mwanangu, nataka nikwambie kitu. Hata chongo huwa na thamani mbele ya msafara wa vipofu, na kila mtu katika hii dunia ana umuhimu wake, na kila umuhimu wa mtu huonekana kwa wakati wake. Ombi langu mwanangu, matatizo yako yafanye yawe yako, usiyafanye matatizo yako yakawa matatizo kwa wenzako. Kataa barua, kataa kuolewa. Nadhani umenielewa.
Wewe mkianza kunitukana unanimudu eh?
Au ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea ghafla, kwa sababu unaweza ukapishana nayo leo, lakini kesho ukaja kuikumbuka tena.
Zaituni.